Nakumbuka mtu mmoja ambaye nilizungumza naye kumsaidia kwenye usharika fulani. Ni miaka 7 au 10 imepita sasa. Nafikiri kati ya miaka 7 mpaka 10 imepita. Huyo mtu akaniambia, mchungaji, hakuna kitu ninafanya kinaenda. Na mimi nimetoka hapo Kariakoo, nimenunua sumu ya dawa, sumu ya mamba, nimechukua na makemikali mengine, ni msomi. Na nimeona ni kuliko kuendelea kuishi bora nife. Maisha yangu hayaendi. Nina miaka sasa zaidi ya miaka 5 ya mateso makubwa. Lakini nilianza kushuka taratibu taratibu kama miaka 10 hivi iliyopita. Na kwa sasa nimepoteza dira na mwelekeo kabisa. Nimejaribu kwenda huku na huku, lakini sijawahi kuja kanisani kwa sababu niliona kanisa haliwezi kunisaidia. Kwa hiyo nilianza kwanza kwa waganga wa kienyeji. Akanieleza kwa waganga ambako ameenda. Ananiambia nimeenda kwa waganga wengi. Nimeenda Malawi, nimeenda Nigeria. Wakati huo nilikuwa na uwezo wa kulipa tiketi nikijaribu kujiokoa, lakini maisha yangu yalizidi kufilisika na wingi wa madeni na hakuna kitu ambacho kinaenda. Hivi jirani, miaka 2 au 3 iliyopita niliamua kwenda tena kwa mganga mwingine Kigoma. Kwa sababu mchungaji, nina kisirani cha kila kitu, kila kitu kwangu ni balaa. Hakuna kitu ambacho kinaenda. Namsikiliza. Ananiambia kwa hiyo ililazimika niende kwa mganga wa kienyeji huko Kigoma. Na nilipofika kwa mganga wa kienyeji, ni mwanamke, akaniambia una kisirani na mkosi ambao uliapizwa wakati bahari imekupwa. Yani uliapizwa wakati bahari imekupwa. Na una maapizo jingine la pili, ulifungwa kwa vifungo vya makufuli haya, maviro, makufuli haya ya kufunga milango, na hizo funguo zikaenda zikatupwa katikati ya kilindi cha bahari. Kwa hiyo una kisirani cha kifungo cha hali ya juu. Anaambiwa kwamba karogwa. Therefore akaniambia yule mganga ni mwanamke, akaambia itabidi leo usiku mimi na wewe tusafiri kwenda kukuondolea huo mkosi na kisirani. Kwa hiyo akaondoka, wakaenda mto Malagarasi. Walipofika pembeni ya mto kukatokea mamba. Alafu yule mganga ni mwanamke, akamwambia vua nguo. Akavua nguo zote, na yule mama mganga naye akavua nguo zote. Wakapanda kwenye mgongo wa mamba, wakaanza safari kwenda mahali ambako anaenda kufanyiwa dawa au tambiko. Akafika mahali ambako pana mporomoko wa maji. Unajua kwenye mito kuna mahali pengine panakuwa na mporomoko wa maji, mporomoko mkali wa maji. Kwa hiyo wakaenda wakakaa pale chini. Kwa hiyo yule mganga akawa anamtambikia, anamuosha kwa yale maji yanayotiririka kwa yani kwamba ndio anakosha hicho kisirani na huo mkosi umtoke. Akasema nikakogeshwa pale usiku kucha, maji ni ya baridi, lakini nifanye nini sasa, nina matatizo. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia nikarudi nyumbani. Nakwambia ni jambo la miaka 2 au 3 iliyopita, mchungaji, maisha yangu ndio yamekuwa mabaya kuliko pale kwanza. Nothing done. Kwa hiyo nikajiuliza, nilipokuja kununua sumu hapa nikasikia makelele ya sauti na speaker. Nikasema ngoja nifike hapo nizungumze na huyo mchungaji wakati ninaelekea. Nikamwambia sumu ziko wapi? Anazo sumu za makemikali, anazo sumu hizo. Amenunua. Maisha yamemshinda kabisa. Ana testimony nyingi. Ananiambia nimelima, nikalima ekari sio 100, wakati karibu na kuvuna kila kitu kikaisha. Nikamwambia kabla ya mambo yote naomba unieleze ukweli. Kama unataka kupona, mimi sikupeleki mtu huko Malagarasi sijui, wala sina mamba wa kunibeba.
Lakini kitu kitakachokusaidia uniambie ukweli kama mchungaji. Ulikuwa unafanya kazi wapi mwanzoni? Kaniambia nilikuwa nafanya kazi World Bank. Ehe. Kitu gani kilitokea? Kaniambia nilifukuzwa kazi ghafla. Kaniambia haiwezekani kufukuzwa kazi ghafla. Maana watu wengi wanaanziaga hapo, nilifukuzwa kazi ghafla. Niambia haiwezekani kwamba ulifukuzwa kazi ghafla. Niambie, ulikuwa una mke? Ndio. Una watoto? Ndio. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye familia yako? Akaniambia, najua tena mchungaji, na mimi kama unavyoona ni kijana. Yaani ukishaanza mtu anamwambia kama unavyoona ni kijana, basi unajua pa kuanzia, hiyo ni password. Kama unavyoniona ni kijana na nini, na nimesoma na nilikuwa kwenye position kubwa, mshahara ni mkubwa, milioni karibu 10 na ngapi huko tunalipwa milioni 10 plus, naona. Kwa hiyo wakati ule kidogo mchungaji, kidogo unajua mchungaji nisikudanganye. Nikamwambia ndio, niambie ukweli. Kidogo nikateleza. Nikawa nimechukua bi mdogo fulani hivi. Mke wako? Akaniambia mke wangu alikuwa na watoto watatu wakati ule na nilimtelekeza kiukweli. Aliishi maisha magumu. Nilikuwa nimeondoka kwenye familia. Nikamwambia ni mke wako wa ndoa? Akalia, ulimwacha miaka mingapi? Nilimwacha kama miaka 3 hivi. Baadaye akaniambia baada ya mambo kuharibika sasa ndo nimekuja kumtafuta. Hata hivyo amenisitiri, yani hata hivi nimeamkia nyumbani kwake. Nikamwambia hebu nieleze vizuri. Akaniambia ni kweli mchungaji, mke wangu aliathirika hapa mjini, alikosa mpaka kodi ya nyumba, aliishi maisha ya taabu, watoto wangu waliishi maisha ya taabu, waliokuwa kwenye shule. Ukiniambia ni kitu gani kilinipata mimi sijui. Nilikuwa nawasomesha shule nzuri za academic English medium, niliwaacha na nikajikuta niko kwa huyo bi mdogo. Nikamwambia bi mdogo, ananiambia maisha yalipoharibika namna hii, ameniblock, amenifuta, hata hatuwezi kuonana mahali popote. Nikamwambia unajua kosa lako ni kitu gani? Akaniambia kosa langu nadhani ni machozi ya mke wangu. Yule mama alilia. Lakini pia sitaki nikudanganye mchungaji. Masters degree ambayo nilisoma sina kazi. Aliyekuwa na kazi ni yeye, na yeye ndiye alinisaidia akiwa mwalimu wa shule ya msingi. Alinilipia ile ada. Baada ya masters akanisaidia. Kaka yake alikuwa na influence huko World Bank, nikapata kazi. Lakini sasa unajua mchungaji, ujana na shetani na nini. Hivi unategemea nini kwenye maisha ya kawaida? Nilishawahi kusimama hapa nikafundisha, nikahubiri, na nimeandika kitabu cha kujitunza nafsi, Self Discipline, nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Wapendwa, maisha yana nidhamu yake. Na ndiyo maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 Biblia inazungumza waziwazi juu ya life discipline, nidhamu ya maisha, kwamba kama utatoka nje ya huo mstari ambao Mungu amekusudia utembee, hizo baraka zako zinaharibikaga. Dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo nikamwambia wewe hujarogwa, na hata kama umerogwa, hiyo ilikuwa ni sababu ya msingi na hoja ya msingi ya kusababisha ufikie kwenye mateso ambayo umekusudia kufika. Lakini nachokiona kwako, mbingu zako zimefungwa na ardhi yako imefungwa. Mbingu zimekuwa kama shaba juu ya kichwa chako na ardhi imekuwa kama chuma chini ya miguu yako. Akaniambia ni kweli mchungaji. Kwa hiyo nikamwambia kitu cha kwanza ninataka upate nafasi ya kurudi kundini na kutubu. Kwa hiyo akapata nafasi ya kutubu na nikamrudisha kundini. Lakini nikamwambia, nikampa nauli, nikamwambia kesho uje na mke wako. Kesho yake akaja na mke wake, tukamwombea. Na mama yule alikuwa amechoka. Mama akanieleza sasa mapito aliyopitishwa. Hayafai hata kueleza hapa, hata nikieleza mpaka kesho. Lakini na watoto walivyokuwa wanalia kwa ajili ya baba yao. Na wakati huo baba na safari za Ulaya na kuzunguka na magari ya fahari. Basi tukamwombea.
Ili mbingu zimfunukie na Mungu alete upenyo katika maisha ya kwake. Unasikia wakati mwingine watu wakisema juu ya breakthrough, financial breakthrough, economic breakthrough, spiritual breakthrough, kupenya kiroho. Lazima kuwe na upenyo wa kiroho. Kila kitu kinahitaji upenyo katika maisha fulani ambayo unayo. Basi wapendwa, baada ya muda mfupi yule ndugu Mungu alimfungua. Kwanza alipoondoka sikuonana naye tena. Kama miaka mitatu ikapita, na dalili zozote kwa mchungaji yoyote na padri yoyote, ukiona umemwombea mtu mwenye matatizo alafu miaka miwili mitatu hajaja hajapiga simu, amefanikiwa. Hizo ndio dalili za Wakristo. Kwa hata nilipoona sionani naye nikajua Bwana ametenda. Miaka mitatu baadaye nikakutana naye kwenye mazishi, nilienda kumzika mchungaji mwenzetu huko Arusha. Oh my God. Akanisalimia mara tano tano, mimi simuelewi. Ananikumbusha, jamani, dhiki mbaya. Ananikumbusha mimi ni fulani. Na mke wake akaja akaniambia, mchungaji, ni gari yetu Mungu ametupa, tunakaa Njiro. Mume wangu alikuja kupata kazi kubwa sana kwenye hii mahakama ya Umoja wa Mataifa hapa, na namshukuru Mungu, Mungu amemuinua, na tunafanya kazi za kilimo, tunafanya kazi za ufugaji, tuna mashamba ya maua, tuna biashara, Mungu ametubariki. Nikamwadhimisha Bwana, nikamtukuza Mungu. Kanaambia na mtoto wetu yule wa kwanza saizi anasoma, yuko Malaysia anasoma, na mtoto wetu mwingine oh my God. Nikamwambia huyu ni Mungu, nisaidie kumpigia Jehova makofi mengi, haleluya. Mbingu zikamfunukia, mbingu zikampasukia. Kwa hiyo ni maombi yangu, na mimi ninataka kuzungumza na wewe hapa. Tafadhali fanya tathmini, personal critical evaluation. Angalia maisha ya kwako, ulivyotembea na Mungu katika maisha ya kwako mahali popote ambako umepitia. Na ukiona kuna mahali ambako unahitaji kabisa kumuona Mungu katika maisha ya kwako, na pengine kuna mahali unahitaji kutubu, ninakuomba hakikisha ya kwamba unapata nafasi ya kutengeneza maisha yako na kutubu.